I declare that you are the Lord God Almighty. We are here to praise you, God. We are here to dedicate ourselves before the altar. We need your spiritual healing. Welcome, our Heavenly Father. We want to worship with you. We want to praise with you. We want to sing with you. There is no other God but you, God. Thank you, Jehovah. Welcome the Holy Spirit of the Lord. Take over this sermon from now. In the mighty name of Jesus, I pray and believe. Somebody say amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nimekwambia na kufundisha kuhusu
Spiritual living.
maisha ya kuishi kiroho. Hata kiroho kina nafasi yake. Na kuna watu wako kiroho zaidi ya kile kiroho chenyewe. Usinipatie hiyo sahani ni chafu na mimi nimeokoka. Kiroho kinazidi mpaka tunakitumia tofauti. Haleluya. Haleluya. Utakuwa muumini wa namna gani? Hakuna siku unapita hapo kando kando ya barabara useme wacha niingie nimwambie Mungu unitangulie kule mahali na. Wakristo ni watu wa kushangaza, wa ajabu. Kwa nyumba yako unashindana na Mungu wako na muujiza wako. Unajua mnashindana namna gani? Leo umekuja kwa kitanda, umepiga magoti. Bwana Yesu, ushuke tu hapa nionekane, uonekane tu. Nataka unisaidie. Ikipiga masaa ya jioni, umeenda kando ya mlango. Bwana Yesu nakushukuru, lakini hata hivyo nazidi kukaribisha katika nyumba hii. Ujue Mungu anashuka katika majira yake. Maombi ya kulala, umeenda kwa kona nyingine, umeenda kuongea na Mungu. Mungu atakujibu ukiwa wapi? Kwa sababu wewe na Mungu mnashindana, utajibiwa ukiwa wapi? Yakobo asingeona ngazi, asingekuwa ametanguliza Mungu mahali alikuwa. Alimwambia Mungu, ukinisaidia na nikienda na kurudi salama, utakuwa Mungu wangu na nitakutolea sadaka. Ni maneno ya Yakobo, alikuwa ametulia na akaenda akalala. Unajua alilalia nini? Madhabahu. Madhabahu ya babu yake Abrahamu. Kama hujui nimekwambia. Na alipolalia madhabahu ya mtumishi wa Bwana, aliona ngazi na akaona malaika wanashuka wakipanda, mpaka Biblia inasema akaingiwa na hofu. Yaani kumbe kuna mambo ya kiroho yanaonekana mpaka unakuwa na hofu. Anasema hakika hapa kuna Mungu. Angalia ni madhabahu gani umelalia. Umelalia madhabahu ya unyang'anyi, umelalia madhabahu ya magonjwa, na hutaki kuhama hapo. Leo nataka uhame. Hebu gusa mwenzako mwambie badilika. Hii yako ni zaidi, badilika. Wacha nigusie pale jana nilikuwa nagusia. Tunasema Ukristo ni ugeni. Culture shock. Culture shock ni hali ya ugeni ambayo iko ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mgeni akija kwako hajui unalala wapi, ni kweli? Hata ukimwekea kiti kwa jua kali bado ataketi, maana hajui afanye nini, ni mgeni. Wako mwambie karibu, ukae hapa. Huu ni wakati wa kula chakula hapa. Huu ni wakati wa kulala hapa. Yeye anakusikiliza wewe, maana akikuja kwako na tabia yake ya nyumbani ni kwenda kalala na zani.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuingia katika maisha mageni ni kutoka katika hali ya kawaida. Soma nami Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 23. Leo niko haraka haraka, hata nadhani lisali limeisha. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 23. Unajua tumebarikiwa na digital pia devices ambazo tuko nazo. Unaweza ukawa uko na simu inaweza kupeleka haraka kwa kuokoa wakati, na pia yale maandiko pia yafunguliwe. Soma nami kama umefika hapo. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 23.
Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa,
Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa. Komea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutoka kwenu na kuingia hapa kanisani, Mungu wa amani akutakase kabisa. Haleluya. Si maneno yangu, ni maandiko imekubali. Ni maandiko imefanya nini? Kuacha kila kitu kwa ajili ya Bwana. Hapa ndani ndio kuna kukosana, na ni sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. To become a Christian, it can be a culture shock. Kukuwa Mkristo inaweza ikawa maisha mageni kwako. Kuna watu wamezoelea, walikuwa ngoma zao kule nje. Sasa amezoea kucheza ngoma zake, akikuja kanisani watu hawaendi hivyo. Huku ni kupiga makofi, kunyenyekea na kuomba, si ni kweli? Haya, kuna kufanya hivi tena, hiyo imeisha, umeingia ugenini. Sema amen. Sema haleluya. Kama kuna kanisa lililoibiwa ni kanisa la leo. Ndio mchungaji anang'ang'ana aliregeshe. Kama kuna simu za maajabu ni za Wakristo wa leo. Ile siku Mkristo atamwambia nipatie simu niweke hapa, zile nyimbo uko nazo za gospel ziendelee zote mpaka zishe. Utasikia we hii yangu hapana, tafuta simu nyingine, ujue kuna shida. Why? Kuna nyimbo za kidunia ziko pale. Ndio maanake Warumi 12 mstari wa 2 inasema mpate kugeuzwa nia zenu kwa kufanywa upya. Si ndio? Warumi 12 mstari wa 2. Hebu nisome hapo. Wala msifuatishe
wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yaliyokupendeza na ukamilifu.
bali kwa kufanywa mkapate kujua. Pigia Yesu makofi. Mkapate kusafishwa, kuondolewa. Mimi nasema ni ujinga, ule ujinga uondoke na utukufu wa Mungu upate nafasi ya kukalia. Kile kitu ambacho Mungu hawezi ongea na wewe, inaweza ikawa simu imekufunga, huwezi communicate na Mungu. Why? Kuna vitu vinakubeba kwa simu yako. Enda ukapate Mkristo yuko busy kufanya kazi na hayuko kanisani, si siku ya kanisa. Utajiuliza, huyu ameokoka ama kuna siku nyingine atakuja kutangaza kuokoka? Kuna nyimbo zao huwa wanaimba inama inama, na wewe uliokoka ni wapi na wapi? Tuko nao hapa, wako hapa. Muziki huo hauna mtoto wala mtu mzima, unabeba. Hapo ndipo hukumu ya Mungu italijilia kanisa ghafla. Badilika na kuona, na kama mimi nakuona, Mungu amekuona zaidi. Sababu Mungu aliyokuita ni wachane na mambo yote, ukuje uketi chini kama mwanafunzi na Ufundishwe ili upate kugeuka nia zako, ukapate kujua namna gani utaukulia uokovu. Si unataka kwenda mbinguni? Nani alikuja kanisani na anataka siku ya mwisho akose nafasi? Kama yuko anyoshe mkono tafadhali. Waweza kuwa tuwampigia kelele. Lakini kama kuna mtu ambaye anasema pale ambapo watu wanapaimba tutazunguka kiti cha enzi, hapo ndio nataka. Na hapo kuna Kristo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Spiritual nature of the Christian. Mwanzo 2 mstari wa 7. Mwanzo 2, jana sikuisoma. Mwanzo 2 mstari wa 7. Naomba unisomee.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi.
akampulizia puani pumzi ya uhai.
Tena wampa kibarua Mulungu sana uwe. Akarudi hapo Mungu akapuliza pumzi tena. Halafu na mtu akawa nafsi hai. Biblia inasema nalimuumba mwanadamu kwa mfano wangu. Amen. Amen. You are not here by mistake. Uko kwa wakati unaofaa na mahali panapostahili. Bwana Yesu asifiwe. Haya, wacha nikuoneshe Wakristo venye wanakaa. Tuko na Wakristo watatu. Tuko na Wakristo wangapi? Je, unajua kwamba tuko watatu sisi Wakristo? Hatujui, si ndio? Na sisi tungependa tujue. Wacha tujue. Tuko na Mkristo wa kwanza anaitwa non-living Christian. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema tuko spiritual living. Usianze kupiga mahesabu, bwana na mimi niko hapa. Hiyo ondoa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kiroho. Mkristo ambaye hana uhai, haishi, lakini anaitwa Mkristo na tutamwona na tabia zake. Mkristo wa pili anaitwa World Christian, Mkristo wa dunia, lakini yeye nayo ni mwenye dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mkristo wa tatu, spiritual Christian, Mkristo wa kiroho. Sasa nataka tuchambue hawa watu watatu, tuwachambue tuone namna gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaanza na non-living Christian.
Christian.
Ni Mkristo lakini hana uhai. Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 14. Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 14. Naomba nipate watu watatu wa haraka haraka. Ngoja niatsagule. Ndugu njoo. Ndugu njoo. Na Liverson njoo. Naomba simameni hapa mbele, hapa mbele ndio kila mtu awe anaona. Tuko kwa non-living Christian, sawa?
Christian. Yes.
Mkristo yeye ni Mkristo lakini hana uhusiano na Mungu katika maisha yake. Yaani ha exist, ni Mkristo balaa.
Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni watu watatu tuko nao, lakini tunawataka tuwafanye kuwa mtu. Amen.
Amen.
Geukeni muangalie huku kwenye hiyo laini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Soma huo mstari wa Korintho wa kwanza 2:14.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuyatambulikana kwa jinsi ya rohoni.
Ni upuzi mtupu. Amen. Amen. Haya, utapata kusaidizi. Ewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi mwanadamu wa tabia ya asili hawezi kuyapokea mambo ya rohoni, kwa maana kwake yeye ni upuzi mtupu. Vindakalacha vielewe nale ni ujinga kwakwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, wacha tuwapatie majina. Roho, angalia vizuri, mwili, dhambi. Roho iko wapi? Kwa mbele. Mwili uko wapi? Na nyuma. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hawezi kuyatambua mambo ya roho, kwa maana kwake yeye ni upuzi mtupu, hata ukavoya webe na Mungu anasema ya roho ananipigira ronzo yuka na nano yu. Bwana Yesu asifiwe. Maana haelewi.
Amen.
Kamata hapa, shika hapa hivi. Ni zokezulia sana ni mwakalalimbisha. Zuilia hapa. Hapa. Sawa? Huyo ni Mkristo balaa. Yuko na roho, yuko na mwili na yuko na dhambi. Mungu ataongea hapo? Huyu mtu atajibiwa maombi huyu?
No.
Sawa. Wacha tuone kama maombi yanajibiwa ama hayajibiwi. Tabia ya roho ni kukuongoza kwenda mbele. Na ukiona utafika form 4 na ukilo haunaona standard 8 una balaa. Wewe ni form 4 lakini ndoto zako za kupeleka standard 8, yani una reverse, wewe uko na balaa. Tabia ya roho ni kukupeleka mbele. Sawa? Hakikisha huyu haendi. Wewe hakikisha huyu haendi. Na wewe hakikisha unaenda. Sawa? Sawa? Hebu wacha tuone. Hebu enda. Wewe usizuilie. Wewe ufuate huyo. Kuna shida? Hayuko free, si ndio?
Yes.
Haya, ngojea usiachilie. Hapa tunaangalia kwamba kuna Mkristo ambaye yuko hapa kanisani na amezungukwa na mazingira kama haya, hawezi kusonga, hawezi kuomba, hawezi kufanya chochote kwa sababu hana ushirika na Mungu. Anaitwa non-living Christian. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo huyu roho anapenda amuongoze huyu mwanadamu, maana ndio mwili, anapenda aongoze, lakini mwili huu hauna mamlaka mbele ya dhambi.
Amen.
Dhambi imezuilia, inamwambia we, sifanye haraka twende baharini, kule kuna wasichana wazuri kule. Inamwambia we, na si, ulisema kwamba tunaenda tu kuvuta sigara moja tu, moja tu, na ibada itakuwa vizuri. Unaona? Tuko na Wakristo wanavuta sigara, wako kanisani eti watabadilika polepole. Hakuna polepole. Kama mtu hajaamua hawezi akawa muumini. Hakuna kuentertain dhambi. Huko ni kuentertain. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati huo mchungaji wa Ebenezer alikuja akamwambia Bwana, nisaidie, nisaidie hawa watu wa huku. Akakuja na Injili, akahubiri, Akamtoa huyu mtu ambaye si Mkristo, haexist, maana ni non-living, sawa. Akakuja akamtenganisha hapa, akamtenganisha na akampatia roho. Sasa akisikia ushirika uko wapi, anaenda kwa ushirika. Akisikia kuna mafundisho kanisani, anakuja.